Hii ndio channel ambayo nakuambia ukweli. Kama wewe ni mavi nakuambia wewe ni mavi. Kama wewe ni mzungu nakuambia wewe ni mzungu. Haya, kuna wajinga wengine pia ndio imekuja kwa leo kwa Director J. Hata jina yao sijashika. Ambao sasa hizi ndio unaita ndoa. Hii kama ni stay inakuanga unafala kwa sababu mimi najua kama nyinyi uko na issue na bibi yako, unafaa upeleke nani kama ukweli umeoana. Unajua hii mambo ya kulibia kama ni stay imeharibia, imetuharibia jina ya watu ndoa sana. Marriage si kama ni stay bwana. Narudia. Marriage si kama ni stay. Marriage si mpango wa kando. Marriage si dating. Dating ni dating. Mpango wa kando ni mpango wa kando. Come and stay ni come and stay. And marriage ni marriage. Marriage ni kuoa bwana. Kuoa huhusiani na hizo vitu zote bwana. Sasa hao wanajifanya hapo wameoa lakini wanadetiana. Kwa sababu kama umeoa na uko na issue na bibi yako au uko na issue na bwana yako, pande gani unafaa upeleke issue? Shida yako unafaa upeleke wapi? Mtu gani unafaa msitakie bwana yako? Mtu gani unafaa msitakie bibi yako? Ni wazazi. Wazazi wawili. Wakitoka kwa wazazi, kama wewe ni Mkristo unaenda kwa pastor au bishop au father. Kama wewe ni Muislamu unaenda kwa sheikh au unaenda kwa imamu au unaenda kwa kadhi. Hao ndio watu mnaweza sitakia mambo issue yako ya ndoa. Si unakuja kwa social media. Social media si mahali ya kuenda kutangaza mambo zenyu ya ndoa. Social media ni mahali ya kutangaza biashara. Social media ni mahali ya kukuja kujionyesha. Social media ni mahali ya kuja kutema uongo. Kama ukweli hizi ni ndoa. So angalia, hao wanaona wengine wanaumia huko, hao wengine wanakuja huko. Usifanye kitu kwa sababu tumefanya. Usifanye kitu kwa sababu umeambiwa. Fanya kitu inatakikana ifanywe na kisheria na kitu nafaa. So hao wenyewe pia leo umekuja kwa Director J. Bwana amesitaki bibi yake, anasema ni bibi yake. Mimi sioni kama ni mabibi na bwana. Hawa ni watu ambao wana dating. Hawa ni watu ambao come and stay. Hawa ni watu ambao ni mpango wa kando. Amekuja kushtakiana hapa na Director J. Siamini huyu mwanamke wangu, sijui nini kadhaa kadhaa, nataka afanywe sanitizer tujue ni nini kwa simu yake, watch simu nini nini. Ndio hii imefanyiwa. Imepatikana wako na message ya kwanza tu. Hakuna mume mwingine. Huyu mwingine amemwacha hapa hapo. Ni kama kitu ambayo ilikuwa kwa sent mind yake. Ikipatikana hivi, no wasting time. That's the golden chance. Hapo kuna watu wengine wanakujanga golden chance kuachana na mtu. Ametafuta njia ya kuachana na mume wake, ametafuta njia ya kuachana na mwanamke bibi yake. So anakujanga hapa tu excuse kama hao. Alafu anasema ah, imeiva. Wacha nimwache. Kama huyu. Kama huyu. Na ndio mimi nimeandika message hapo mzuri. Inasema hivi: when you are happy with someone in private, you do not need to prove it on social media. Narudia, when you are happy with someone in private, you don't need to prove it on social media. Kama uko happy au kama uko na furaha na mwenzako kwa siri, si lazima, hakuna haja kuonyesha kwa media au mtandao, si lazima. Sasa angalia utoto kama hizo, wameshawachana hivyo hivyo. So hapa ndio sasa utapata wanawake ambao wako na akili zao, wanawake ambao ni wazima, wanawake ambao ni wazee, wanawake ambao ni masingle mother, wanawake ambao ni madivorcee, wanawake ambao ni wa marriage, wanawake ambao ni wa kuwanyanya, wanawake ambao haeleweki. Anakuja anasema wanaonea huruma huu bwana hapa, wanamuonea huruma huu mwanaume. Mnamuonea huruma aje? Mtu amejichimbia shimo mwenyewe, mtu amejifuatia shida mwenyewe, mtu amejitafuta shida mwenyewe. Ukitafuta shida watu na kuonea huruma aje? Kama wewe umejimwagia maji moto, mimi nikuonea huruma aje? Kama umechukua kamba umejinyonga, nikuonea huruma aje? Kama wewe umeenda maandamano ukapiga tear gas, nikuonea huruma aje? Kama wewe umechimba kishima ukaingia mwenyewe, nikuonea huruma aje? Eh? Kama wewe umefanya kitu ambayo inakumiza, Na umejua hii kitu itakuumiza, ni kuonea huruma aje. Kama huyu amekuja kwa Director J, ujinga kama haya, amini bibi yake. Kama amini bibi yake, amekuja afanyia sanitizer hapa. So imetokea matuko kama hii, analia, ni heartbreak. Ai, mimi nacheka, mimi kama mimi. Mimi ujinga wanafanya hivi, mimi nachekanga kwa sababu ni ujinga yao. Heartbreak umejiletea peke yako. Hata ukikufa, hata akikufa, juu amepata mtu amnamcheat. Mimi nafurahia kwa sababu gani? Ni ujinga yao, amejifuatia ujinga. Hai, vitu kama hizi mimi anikule akili. Siwezi muone mwanaume kama huo ujinga kama huo huruma. Kama unashuku mtu kwa mapenzi yako, waachana na yeye, hata kama marriage, waachana. Hakuna kutesa.